بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jana tulisoma hadithi ya mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ambayo ndani yake alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yapi wayaseme pale ambapo watakwenda makaburini, au yeye ni yapi ayaseme muda ambao atakwenda kaburini. Nikumbuka hiyo hadithi tulimalizia darasa letu jana. Falahazani fi sadri lahzatan falahadani lahdatan auja'atni. Thumma qala, kisha akasema, adhaninti an yahifa Allahu alayki wa rasuluhu, hivi unadhani kwamba atakudhulumu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake? An yahifa Allahu alayki wa rasuluhu, hivi unadhani kwamba Allah na mtume wake watakudhulumu? Kwa maana mimi nitoke hapa kwako nielekee kwa wake wengine, ndio kusudio lake hadithi hiyo. Tulishilia wapi? Wal hadithu, naam. Anasema rahimahullahu ta'ala, والحديث استدل به الحافظ في التلخيص. نهي حديث ameijengea hoja al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika at-Talkhis, Talkhis al-Habir, ala jawazi ziyarati lin-nisa, juu ya kufaa kuzuru wanawake, yani kuzuru makaburi, kwamba jambo hilo lafaa. Wa huwa dhahiru dalalati alayhi, na hii ndiyo dalili iliyokuwa wazi kabisa. Dhahiru dalala, yani uwazi wa udalili uko juu ya hili kwamba yafaa mwanamke kuzuru kaburi. Wa huwa yuayidu anna rukhsata shamalatuhunna ma'a ar-rijal, nayo hadithi yuayid, inaunga mkono anna rukhsata shamalatuhunna ma'a ar-rijal, kwamba ruhusa ya kuzuru makaburi imewaingia kadhalika wanawake pamoja na wanaume, yani wanawake wameungana pamoja na wanaume. Lianna alqissata inma kanat fi almadina, kwa sababu hiki kisa ambacho kimemtokea Aisha radhiyallahu ta'ala anha na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, kisa hiki kilitokea Madina. Hiki kisa kilikuwa katika mji wa Madina, kwa kuwa ndiyo sehemu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam rasmi aliingia kwa mkewe Aisha, hata kama alimuoa Makka, lakini wadakhala biha fil Madina. Naam. Lima huwa ma'lumun, kwa lile ambalo hufahamika, annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam bana bi Aisha fil Madina, yani alikaa kinyumba na mama Aisha katika mji wa Madina, aliishi naye kinyumba akiwa Madina, bana biha. Wanahyu inma kana fi awwal al-amri fi Makkah, na katazo la wao kuzuru makaburi lilikuwepo mwanzoni mwa jambo la Uislamu katika mji wa Makka. Wa nahnu najzimu bihadha, na sisi tunakata kauli kwa hili, tunakata kauli, najzimu bihadha. Wa in kunna la na'rifu tarikhan yuayidu dhalik, hata kama hatufahamu kwamba kuna historia yoyote ambayo inaliunga mkono hilo. Lianna al-istintaja as-sahiha yashhadu lah, kwa sababu istintaji sahihi, yani istimbati iliyokuwa sahihi, yashhadu lah, inalishuhudia hili. Wadhalika min qawlihi sallallahu alayhi wasallama, na hilo ni kutoka katika kauli yake sallallahu alayhi wasallama pale aliposema kuntu nahaitukum, nilikuwa nimekukatazeni, idh la yuqalu fi mithli hadha an-nahy an yushra'a fi al-ahd al-madani. Idh la yuqal, kwa namna ambayo haingii akilini, fi mithli hadha an-nahy, katika mfano wa katazo hili, an yushra'a fi al-ahd al-madani, eti lipatikane katika kipindi cha Madina, duna al-ahd al-makki, kinyume na kipindi cha Makka, alladhi kana akthara ma shuri'a fihi min al-ahkam inma huwa fima yata'allaqu bit-tauhid wal-aqida, kipindi ambacho akthara ma shuri'a fihi, mengi yaliyowekwa shariani, min al-ahkam, katika mambo ya ahkam na hukmu, inma huwa fima yata'allaqu bit-tauhid wal-aqida, ni katika yale ambayo yana mafungamano makubwa na tauhidi na aqida. Kwa maana haiwezekani katazo hili liwe limekatazwa kipindi Waislamu wako Madina, kwamba ndipo Madina Mtume anawakataza msiende kuzuru makaburi. Hapana, bali hili lilikuwa katika al-ahadu al-makki, kipindi cha Makka, kwa sababu sehemu kubwa ya yale yaliyotoka Makka katika ahkam yalikuwa yakifungamana na tauhidi na aqida. Wanahyu ani ziyara, na katazo la wao kuzuru makaburi, min hadha alqabil, lipo katika jinsia hii, lipo katika kabila hili, lipo katika aina hii, liannahu min babi saddi dharai', kwa sababu hilo lipo katika mlango wa kuziba nyufa na kuziba mianya inayopelekea watu kuingia katika ushirikina. Watashri'uhu inma yunasibu al-ahd al-makki, watashri'uhu, na sharia ya hilo zuilio, na sharia ya hilo zuilio, inma yunasibu al-ahd al-makki, si vinginevyo hunasibiana na kipindi cha Makka. Lianna an-nasa kanu fihi, kwa sababu watu walikuwa katika kipindi hiki cha Makka hadithi ya ahdi bilislam, ni wapya, hawana kitambo kirefu kutoka katika ukafiri, ni wapya katika Uislamu wao, hawana muda mrefu wanatoka ukafirini. Wa ahaduhum bishirki kana qariba, na kitambo chao kutoka ushirikinani katika ushirikina kana qariba, kitambo hicho kilikuwa ni kidogo mno, hawana muda mrefu wanatoka katika ushirikina. Fanahahum sallallahu alayhi wasallama, ndipo pale akawakataza Mtume sallallahu alayhi wasallama ani ziyarati, kutokamana na wao kwenda kuzuru makaburi, likai la takuna dhari'atan ila shirk, ili ziara zao hizo zisije zikawa ni njia ya kuelekea katika ushirikina. Hatta idha istaqarra at-tauhid, mpaka pale tauhidi ilipotulizana, fi qulubihim, katika mioyo yao, waarafu ma yunafihi min anwa'i shirk, na pale walipojua sasa ma yunafihi, yale ambayo yanakwenda kinyume na tauhid, min anwa'i shirki, katika aina mbalimbali za ushirikina, udhina lahum biziyara, hapo ndipo walipoidhinishwa wao kufanya ziara. Hili ndilo ambalo kwamba linaendana na istintaj alilmi sahih, tija za kiilmu zinakubali haya aliyosema Sheikh rahimahullah. Wa amma an yad'ahum tilata al-ahd al-makki, ama eti kuwa mtume awaache masahaba hawa tilata al-ahd al-makki, kipindi chote cha zama za Makka, ala adatihim fi ziyara, juu ya ada yao endelevu ya kuzuru makaburi. Thumma yanhahum anha fi al-Madina, kisha eti aje awakataze kutokamana na ziara za kuzuru makaburi walipofika Madina, fahuwa baidun jidda, hilo liko mbali mno, an hikmati tashri', kutokamana na hikma za kuweka sheria.
Maka waachiliwe, Maka waachiliwe, alafu Madina ndipo waje wakatazwe. Hapana, hili liko mbali mno na hikma za kuwekwa sharia. Walihadha jazamna, na kwa ajili ya hili ndiyo maana tukakata shauri au tukakata kauli bianna nahya, kwamba lile katazo inma kana tashri'uhu fi Makkah, sharia ya lile katazo lilitokea wakati wa Makka, fil ahdi al-makki. Fa idha kana kadhalika, bas jambo kama litakuwa hivyo, fa idhnuhu li'Aisha biziyarati fil Madina dalilun wadihun ala ma dhakarna. Fa idha kana kadhalik, kama hali itakuwa hivyo, fa idhnuhu li'Aisha biziyara, basi idhini yake kumruhusu Aisha kwenda kuzuru makaburi fil Madina, pale Madina, dalilun wadihun ala ma dhakarna, ni dalili ya wazi kabisa juu ya yale tuliyokwisha kuyataja, kwamba kukatazwa wasizuru makaburi hilo lilikuwa wapi? Makka. Kisha imani zilipowajaa, tauhidi zilipotulizana katika mioyo yao, wakafahamu mambo, Rasul alayhi salatu wassalam ndipo alipowapa idhni ya wao kwenda kuzuru makaburi. Fataamalhu, basi lizingatie hilo, fa innahu shay'un qadaha fi nafs, kwani hilo ni jambo ambalo limeingia tu katika nafsi yangu, limenigonga katika nafsi, limetokezea katika nafsi yangu. Walam ara man sharahahu ala hadha alwajh, na sijapata kuona yule ambaye amelisherehesha kwa mtazamo huu ambao nimeuzungumzia mimi. Hili jambo ni langu mimi tu, ni uelewa wangu jinsi nilivyofanya sardi al-adilla, kutazama dalili, kuangalia huku na kule, nikaonelea kwamba mambo yalikuwa katika sura hii. Fa in asabtu fa min Allah, kama nimepatia basi upatiaji huo watoka kwa Allah. Wa in akhtatu, na kama nimekosea, fa min nafsi, basi ukoseaji huo umetokamana na nafsi yangu, na Allah na mtume wake wako mbali na haya makosa. Kana kwamba anasema hivyo rahimahullah, kama nimepatia fa min Allah, upatiaji huo watoka kwa Allah. Amezegemeza neema kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakughurika na ilmu yake rahimahullah. Anasema katika hashia, wa amma istidlalu sahibi risala wasiya shar'iyya, ama kujenga hoja kwa yule mwenye risala yake aliyoiita wasiyatun shar'iyya, ala dhalika, juu ya hilo, biqaulihi, kwa kauli yake katika ukurasa wa 26 amesemaje? Anasema yani kujenga hoja juu ya kufaa kwa wanawake kwenda kuzuru makaburi. Kuna mtu ana risala yake ameita wasiyatun shar'iyya, amekubali katika wasia wake hiyo kwamba wanawake yafaa kwa wao kwenda kuzuru makaburi. Sheikh pamoja kwamba huyu bwana anamuunga mkono katika maukifu hii, ila kwa yale aliyoyataja ya kimakosa hakufumba macho kwamba kwa kuwa anaungana nami ngoja nimfumbie jicho huyu. Akampa fungu lake. Akasemaje rahimahullah? Wa amma istidlalu sahibi risala wasiyatun shar'iyya ala dhalika biqawlihi وقد أقر الرسول صلى الله عليه وسلم ابنته فاطمة، na hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama alimkubalia binti yake Fatima radhiyallahu anha ala ziyarati qabri ammiha Hamza, juu ya kwenda kulizuru kaburi la ammi yake Hamza radhiyallahu anhu. Fahuwa istidlalun batil, istidlali au hoja aliyoitoa ni hoja batili. Lianna al-iqrar al-madhkura la asla lah, kwa sababu ikrari inayotajwa kwamba Mtume alimkiri na kumkubalia Fatima la asla lahu fi shay'in min kutubi sunna, haina asli hiyo ikrari, pitisho hilo na kukubali huko hakuna asli fi shay'in min kutubi sunna, katika kitabu miongoni mwa vitabu vya sunna. Kwa hiyo wapi Mtume amemkiri Fatima?
Wama adhunnuhu illa wahman min almuallif, na sidhani zaidi ya kwamba ni kosa tu hilo limetokamana kwa mtunzi. Fa inna almarwiya anha radiyallahu anha, kwani hakika ambacho kimepokelewa kutoka kwake Fatima Allah amridhi, innama huwa ziyaratuha faqat, hakuna chenginecho zaidi ya ziara yake tu. Laisa fihi dhikrun liliqrari almaz'umi asla, hakuna utajo wa iqrari, yani kwa pitisho la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkubalia Fatima, iqrari inayodaiwa hakuna ndani yake. Dhikrun liliqrari almaz'umi asla. Wa ma'a dhalik, lakin pamoja na hayo yote kwamba hakuna katika hiyo riwaya iliyopokelewa kumhusu Fatima kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam alimkubalia. Kwa hiyo kukubali huku kunakodaiwa hakuna asli wala hakuna utajo. Lakini pamoja na hayo anasema wa ma'a dhalik, pamoja na hayo fala yathbutu dhalika anha, pia hilo la yeye kwenda kuzuru pia halikuthibiti. Mbali na kwamba mtume akakubali au hakukubali, achana na hilo lile la kwamba yeye alikwenda kuzuru pia halipo. Fa innahu min riwayati Sulaiman ibn Daud, kwani imetokamana na riwaya ya Suleimani mtoto wa Daud, an Jaafar ibn Muhammad an abihi Ali ibn al-Husayn an abihi anna Fatimata bint an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kanat tazuru qabra ammiha Hamza, alikuwa akilizuru kaburi la ammi yake Hamza kila jumaa, kila siku ya Ijumaa. Watusalli watabki inda, kisha husali na akilizana katika kaburi hilo. Hili halina asili, mbali ya kuwa mtume ameruhusu au hakuruhusu alayhi salatu wassalam. Anasema hakadha akhrajahu al-Hakim, hivi ndivyo alivyotaja al-Imam al-Hakim an-Naisaburi, wa min tariqihi al-Baihaqi, na katika njia yake al-Imam al-Baihaqi. Waqal, na akasema kadha qala, hivi ndivyo alivyosema. وقد قيل عن سليمان بن داود عن أبيه جعفر بن محمد عن أبيه دون ذكر علي بن الحسين عن أبيه فيه فهو منقطع. Tukiangalia kwa isnadi hii kuna inqitaa. وقال الحاكم, na amesema al-Imam al-Hakim, ruwatuhu an akhirihim thiqat, wapokezi wake wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao ni mathiqa. Waraddahu adh-Dhahabi biqawli, na akamjibu al-Imam adh-Dhahabi kwa kauli yake, qult, nimesema hadha munkarun jidda, mbali na kwamba wapokezi wake ni thiqat, anasema al-Imam adh-Dhahabi hadha munkarun jidda, hadithi hii ni hadithi munkar. Wa Sulaiman dha'if, na huyo Suleiman bin Daud dhaif. Kwa hiyo hadithi haikuthibiti, mbali ya kuwa mtume akamkubalia hakumkubalia, hadithi aslan haikuthibiti. Qultu, nimesema, msemaji ni nani? Al-Allamatu Al-Albani Abu Abd al-Rahman rahimahullah, anasema wa ana adhunnuhu Sulaiman ibn Daud ibn Qais al-Farra al-Madani, nimemdhani huyu Suleiman ni yule Suleiman bin Daud bin Qais al-Farra al-Madani. Qala Abu Hatim, amesema al-Imam Abu Hatim ar-Razi, shaykhun la afhamuhu kama yanbaghi, huyu shekhe mimi simfahamu kama inavyotakikana, simjui huyu. Waqala al-Azdi, na amesema al-Imam al-Azdi, tukullima fi, amegongwa huyu na wanawazuoni, amezungumzwa vibaya. Walihadha awradahu adh-Dhahabi, na ndio maana akamleta al-Imam adh-Dhahabi hupokezi fi dhuafa, katika watu madhaifu. Wa haka qawl al-Azdi al-madhkur, na akaisimulia kauli ya al-Imam al-Azdi iliyotajwa hivi punde, akasema al-Imam adh-Dhahabi, fala taghtarra bisukuti al-Hafidh ala hadha al-athar fi at-talkhis, fala taghtarra, usidanganyike, bisukuti al-Hafidh, kwa kunyamaza kwa al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani ala hadha al-athar, kuinyamazia athari hii, fi at-talkhis, katika Talkhis al-Habir ukurasa wa 167. Wa in tabahu alayhi Shawkani, Hata kama atafanywa mutabaa, atafuatwa katika hilo na alimamu Shaukani, kama hiya adatuh, kama ilivyo ada yake katika Nailul Awtar. Imam Shaukani mara nyingi humfuata alimamu al-Hafidh Ibn Hajar ala annahu waqa'a 'inda al-awwal, hata kama katika yale yaliyokuja kwa mpokezi wa mwanzo kwamba ni Ali ibn al-Husayn ibn Ali, akamjalia faja'alahu min musnad Ali radhiyallahu anhu, akaijalia hii hadith katika musnad wa Ali radhiyallahu anhu, wa inma huwa min riwayat ibnihi al-Husayn, lakini hii imekuja katika mapokezi ya mtoto wake Husayn radhiyallahu anhu, hivyo haipo katika musnad wa Ali kama inda al-Hakim, kama ilivyokuja kwa al-Imam al-Hakim al-Shafi'i, au min riwayat Ja'far ibn Muhammad an abihi kama fi riwayat al-Bayhaqi al-Shafi'i al-mu'allaqa. Fala'alla fi at-talkhis, hivyo huenda yaliyokuja katika at-talkhis al-Habir, wa huwa qawluhu, nayo ni kauli yake an Ali muharraf, ni kosa hilo, an abihi, kutoka kwa baba yake. Wasaqata hadha kulluhu inda as-San'ani, na yote haya yakawa yameanguka, hakuyaona al-Imam as-San'ani fi Subul as-Salam. Fa'azahu lil-Hakim, akaiegemeza kwa al-Imam al-Hakim an-Naisaburi min hadith Ali ibn al-Husayn, kutoka katika hadithi Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin, anna Fatima, mpaka mwisho hadithi. Thumma qala, kisha akasema qult wa huwa hadithun mursal, nayo hadithi hii ni mursal. Fa inna Ali ibn al-Husayn lam yudrik Fatima bint Muhammad, kwani Ali ibn al-Husayn hakumdiriki bibi yake Fatima binti Muhammad. Ali ibn al-Husayn bin Ali ambaye ni Zainul Abidin hakumdiriki bibi yake Fatima. Vipi apokee kutoka kwa Fatima? Cheni yake haijaungana, imekatika dhahiri. Wal hadithu inma huwa min hadithi Ali ibn al-Husayn, na hii hadithi imetokamana na hadithi ya Ali ibn al-Husayn kutoka kwa baba yake, ala ma sabaqa bayanu, kutoka kwa baba yake ambaye ni Husayn bin Ali, ala ma sabaqa bayanu, hivyo hakuna hoja ndani yake. Ndivyo wanavyosema ahlul ilm.